Magonjwa inasumbua wananchi wengi, ni kweli ama si kweli? Mtu anakuja anakuwa mgonjwa sio kwa sababu anapenda. Mtu anakuwa mgonjwa sio kwa sababu ametumana. Mtu anakuwa mgonjwa kwa bahati mbaya, ni kweli ama si kweli? Na katiba ya Kenya inasema serikali lazima iwe na mpango ya matibabu ya wananchi wa Kenya. Na sababu hiyo, nikishirikiana na bunge tumetengeneza sheria ingine mpya nne ya kusimamia mambo ya afya ya Wakenya, kwa sababu ni lazima ya kikatiba kwa serikali kupanga mambo ya matibabu ya Wakenya. Ndio asubuhi ya leo nilikuwa kule Butere, tumeenda kuanzisha hospitali kule, na tumekubaliana na huyu bwana baraza ya kwamba tutaweka equipment kupitia kwa program ya serikali, tuhakikishe ya kwamba kuna madawa, tuhakikishe ya kwamba kuna wauguzi, ndio tuhakikishe ya kwamba wananchi wa Kakamega wanashughulikiwa kwa mambo yao ya matibabu. Na vile vile, unajua kuna hospitali kubwa ilijengwa hapa Kakamega, ile referral hospital, mnajua hivyo? Ilianzishwa na gavana wetu wa kwanza Mheshimiwa Oparanya. Mimi nimechukua hiyo sasa hospitali. Sawa sawa. Sasa musikie, hiyo hospitali sasa mimi ndio nitajenga, nitamaliza. Tayari mimi nikiwa hapa kwenu jioni, leo jioni mimi naenda kuinspect hiyo hospitali. Nimeleta contractor mpya na nimemwambia huyo contractor ndani ya miezi 10 amalize hiyo hospitali, kwa sababu vile vile ikikamilika mimi nitaweka equipment ya karibu milioni 500, kwa sababu mimi najua watu wa Kakamega wanahangaika, wanakuja kule Moi Referral Eldoret. Ni kweli ama si kweli? Mnahangaika, saa zingine mnaenda Kisumu, ni kweli ama si kweli? Na wale wako na pesa wanaweza kwenda mpaka Nairobi, ni kweli ama si kweli? So nimesema hivi, hiyo referral hospital kubwa iko hapa Kakamega, nimeweka pesa ya serikali bilioni 1 ikamilike in the next 10 months, niweke equipment ya milioni 500. Nyinyi badala ya kwenda Eldoret kutafuta matibabu, sasa matibabu yenu yote yataishia hapa Kakamega, kwa sababu tutakuwa na hospitali na equipment ambayo inatoshana na watu wa Kakamega.